Nabi aifanya umafia Mbeya City. Kuelekea mchezo wao wa leo Jumamosi dhidi ya Mbeya City, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amefanya umafia baada ya kupitia rekodi za video za michezo iliyopita ya wapinzani wake, hususan ule dhidi ya Simba, huku akiandaa programu ya siku moja tu sawa na saa 24 kwa mastaa wake ili kuhakikisha wanaibuka na ushindi. Leo Jumamosi, Yanga ambao wanaongoza msimamo wa ligi kuu bara na pointi 29 wanatarajiwa kuwa wenyeji wa Mbeya City kwenye mchezo utakaopigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kuelekea mchezo huo, kocha Nabi aliamuru sehemu ya pili ya wachezaji wake kurejea kambini jana Ijumaa kwa ajili ya kutekeleza programu ya maandalizi ya mchezo huo. Akizungumza na Champion, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema kwamba, na nukuu maneno yake, baada ya kuwa na mapumziko ya siku moja, sehemu ya pili ya wachezaji waliokuwa na mapumziko walitarajiwa jana kurejea kuendelea na mwendelezo wa kocha Nabi kwa ajili ya programu ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Mbeya City. Tunatarajia mchezo mgumu kutokana na ubora wa wapinzani wetu, lakini kocha amepata nafasi ya kuwafuatilia wapinzani wetu kupitia rekodi za michezo yao iliyopita, na tupo tayari kupambana kuhakikisha tunakuwa na mwendelezo wa matokeo ya ushindi na kulinda rekodi yetu ya kutopoteza mchezo, alisema Ally Kamwe. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification mbali mbali za michezo mara tu zinapotoka. Yanga Mbeya City moto. Mashabiki wa Yanga wanatambia rekodi yao ya kutopoteza mchezo katika mechi 48 mfululizo za ligi kuu bara, na ukiwagusa tu wanakutishia kwa jambo hilo, lakini sasa wanakwenda kukutana uso kwa uso na moja ya timu ambayo haijawahi kuachia pointi tatu kwao ndani ya rekodi yao hiyo. Pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam saa 12:15 jioni, vinara wa ligi Yanga wataikaribisha Mbeya City ambayo inaungana na Simba kuwa timu pekee ambazo hazijawahi kuachia pointi tatu mbele ya Yanga kuanzia msimu uliopita. Msimu uliopita Yanga kila ilipokutana na City walijikuta wakigawana pointi moja moja katika kila mchezo kama ilivyokuwa kwa wekundu Simba, na leo watakutana tena katika mchezo wa kwanza msimu huu. Yanga iko katika kiwanja bora ikisaka kuboresha rekodi yake ya kutopoteza mchezo katika mechi 48 mfululizo za ligi zilizopita, huku msimu huu Yanga imecheza mechi 11 za ligi, imeshinda 9 na kutoka sare mara 2. Kocha Nasreddine Nabi anaujua ubora wa City inayoongozwa na Mganda Abdallah Mubiru ambaye ameirudisha timu hiyo kuanza kuwa timu ngumu kufungika, ingawa msimu huu ilishapoteza mechi 2 msimu huu ikiwa katika nafasi ya 5 kwenye msimamo. Yanga itamkosa kiungo wake fundi Faisal Salum ambaye anatumikia kadi za njano, lakini habari njema kwao ni kurejea kwa Stephane Aziz Ki aliyemaliza adhabu yake ya kufungiwa mechi 3 na tangu juzi alikuwa mazoezini na wenzake. Sambamba na huyo wengine, kiungo Yannick Bangala aliyekuwa akitumikia adhabu ya kadi za njano na kipa wao namba 1 Djigui Diarra alienda kuitumikia timu ya taifa ya Mali, nao wamerejea baada ya kukosa mechi iliyopita na wanarejea kundini na winga Bernard Morrison. City watashuka kwenye uwanja wa Mkapa wakitegemea kasi ya mshambuliaji wao Sixtus Sabilo anaishika nafasi ya pili katika ufungaji akiwa na mabao 7, akizidiwa bao 1 na kinara mabao mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele. Mbali na Sabilo, Yanga wanatakiwa kuwa makini na kiungo Awadhi Juma Na mshambuliaji wao wa zamani Tariq Seif ambaye aliwatibulia Simba katikati ya wiki hii. Akizungumzia mchezo huo, kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze alisema wanajua wanaenda huku kukutana na Mbeya City ambao ni mshindani mgumu, lakini wamejiandaa vizuri kuhakikisha wanapata pointi kwenye mchezo huo. Kaze alisema Mbeya City na matokeo mazuri ambayo yanawabeba wakiingia kwenye mchezo huo ambao utakuwa mgumu kutokana na rekodi ya timu hizo mbili zinapokutana. Akizungumzia upande wa kutopoteza mchezo katika mechi 48, alisema ni kutokana na kutoa dharau kila timu ambayo huwa wanakutana nayo. Kwa upande wa kocha msaidizi wa Mbeya City Anton Mwamlima alisema licha ya kuwasili Dar es Salaam kwa basi Alhamisi jana Ijumaa, walifanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo huo kuhakikisha wanapata pointi. Na nukuu alichokizungumza, "Tunajua wamefanya maandalizi makubwa na sisi tumeandaa kikosi chetu vizuri kupata matokeo mazuri, na kubwa zaidi ni wachezaji wetu waamke vizuri," alisema Mwamlima. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, kisha pamoja na kucomment.